Wahitaji, maskini. Kwa hiyo katika mambo matatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mwanzo aliyomwelekeza Muadh kwenda kuwafundisha watu wa Yemen, la mwanzo akaambia uwafundishe tauhid, lakini la pili uwafundishe swala, la tatu uwafundishe zaka. Kwa sababu haya mambo matatu ndo msingi, ndio mambo yenye kipaumbele kwanza, kisha mengine yanafuatia. Kwa hiyo hili linaonyesha vipi? Linaonyesha kwamba zaka ni lazima kutoa, ni lazima. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu anaona kama ni khiari, anamiliki mali nyingi, anamiliki mali mbalimbali, vitu mbalimbali, lakini bado anaona kama kutoa zaka ni jambo la khiari, atambue kwamba huo ni ufahamu potofu na kwamba usahihi ni kuwa zaka kuitoa ni lazima, na ni lazima kwa kila Muislamu aliyekidhi vigezo. Sasa swali la kujiuliza baada ya kujua nini maana ya zaka, baada ya kujua hukumu ya zaka, swali jingine ni nini hukumu ya mtu ambaye hatoi zaka na anapinga? Yaani yeye hatoi zaka na anapinga hasa, anasema kwamba zaka si lazima na sitaki kujua wala sitaki, sitoi na si lazima, na wala mimi sikubali kwamba hiyo ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Nini hukumu ya mtu huyo? Sasa ikiwa mtu atasema kwamba zaka si lazima na wala yeye hakubali kwamba zaka ni nguzo katika nguzo za Uislamu, wakati Qur'ani imeshabainisha, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimeshabainisha, bali kwa ijma ya maulama wote na Waislamu wote wanakubaliana kwamba zaka ni wajib, ni faradhi. Yeye mtu akaja akasema haya kwa sababu ya matashi tu ya nafsi yake, akasema kwamba zaka si lazima, mimi sikubali, basi huyu hukumu yake atakuwa ameshartadi, ameshatoka kwenye Uislamu, yani atakuwa si Muislamu kwa sababu ameivunja nguzo katika nguzo za Uislamu. Na nguzo tano hizi za Uislamu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja: shahada, kusimamisha sala, kutoa zaka, kuhiji, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yoyote atakayepinga moja katika nguzo hizi, akapinga hasa, akakanusha, akasema nguzo hii haipo na mimi siikubali na si kweli, basi huyo atakuwa ameshakufuru tayari, ameshakuwa murtad, ameshatoka kwenye Uislamu. Na kwa hivyo mtu huyu atapewa siku tatu za kutakiwa atubie, arejee katika Uislamu. Ikiwa hakurejea baada ya siku tatu hizo atauliwa, kwa sababu hiyo ndiyo hukumu ya murtadi, mtu ambaye ametoka katika Uislamu. Kwa hiyo atahadhari Muislamu, maana kuna watu wakiamrishwa mambo ya kheri hufikia wakati wakakasirika mpaka wakakufuru. Yaani mtu unamwamrisha sali au toa zaka au nenda kahiji, basi mpaka anafikia anasema maneno ya ajabu, anakufuru kabisa. Yaani kama ndo hataki, ndo kishapinga, sifanyi, liwalo na liwe. Sasa ukifika wakati mtu akapinga na akaona kwamba hili si jambo la lazima, atakuwa ameshatoka katika Uislamu. Na kwa hivyo yoyote anayepinga kwamba zaka si lazima, huyo atakuwa ni murtadi, na hukumu yake atapewa siku tatu, arudi atubie, kwa maana ya atoe shahada, aingie ndani ya Uislamu tena, vinginevyo atauliwa. Na hiyo ndio hukumu ya murtadi, mtu ambaye anatoka kwenye Uislamu. Kwa hiyo mambo matatu ya kwanza hayo ni muhimu kwanza tuyafahamu, ndugu zangu Waislamu.